Bwana mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Kama unavyoona tupo katika maeneo tupo na vijana hapa. Huu ni uwanja ambao wakiwa wanajiburudisha, na mara kadhaa tumekuwa tukitembelea hapa tukipiga nao stori mbili tatu, kwa sababu hawa ndio vijana wa baadaye, yani kesho kutwa ama kesho, hawa ndio vijana watalijenga taifa hili la Tanzania na hata hii Ngara ambayo tulipo hapa. Tutapiga nao stori ukiwaangalia kimuonekano ni mchezaji huyu, angalia kiatu hapo, ukiangalia alivyo amesimama nini. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Samuel Emmanuel.
Upo darasa la ngapi?
La tano.
Shule gani?
Shule ya Nzaza.
Nzaza.
Ndio.
Unapenda vizuri shule?
Ndio.
Kipindi gani unakipenda shule?
Sayansi.
Sayansi.
Ndio.
Okay, kwenye michezo tumekuwa hapa kucheza mpira wa miguu. Labda mpira ni sehemu ya kitu ambacho unatamani kiwe ni kipaji chako cha kukutoa kwenye maisha.
Ndio.
Unacheza namba ngapi?
Namba 5.
5.
Ndio.
Kwa nini namba 5?
Ndio naipendaga.
Nipe kazi ya namba 5 uwanjani. Kazi yake ni nini?
Beki.
Beki.
Ndio.
Beki namba 5 umepatia.
Ndio. Ndio.
Kwa Tanzania unamkubali mchezaji gani?
Inonga.
Inonga wa Simba.
Ndio. Ndio.
Na yeye ni beki vile vile.
Ndio.
Okay, sasa wewe unacheza mpira na umesema unapenda kipaji cha mpira kifike mbali. Kitu gani ambacho labda nimeona kiatu chako kama kimechoka, jezi pia hauna, labda unatamani kitu gani ili kikuze kipaji chako cha mpira wa miguu
Watunue jezi na kiatu.
na kiatu?
Ndio.
Uwanja huu wa nani?
Uwanja wa Mama Kayaya.
Anawaruhusu kucheza.
Ndio.
Ila siku akitaka kujenga nyumba hapa mtacheza wapi?
Hakuna patu.
Hamna sehemu.
Ndio.
Mpe neno moja mtazamaji wa Simamia TV ambaye unatamani umwambie kitu chochote kuhusiana na kupata labda viatu na vitu vingine.
Atunue viatu, tununue hata na jezi na mpira.
Kipaji kipo.
Ndio.
Uliniambia unapenda somo gani sayansi?
Ndio.
Topiki gani ngumu ya sayansi ilikuwa inakusumbua?
Chanzo cha maji.
Chanzo cha maji.
Ndio.
Kwa nini chanzo cha maji? Kwani Kabanga hamna chanzo cha maji?
Kipo.
Unavijua vingapi?
Kiwili tu.
Sawa, malizia kwa jina lako.
Samuel Emmanuel.
Unaishi wapi?
Pale.
Nzaza hapa hapa.
Ndio.
Sawa, mtazamaji huyo ni Samuel, nilikuwa nimezungumza lakini niko na mwingine hapa. Huyu sijui Ronaldo, sijui Aishi Manula, sijui Onyango, sijui Msuva, sijui Samatta, hata sijui. Kwanza una kitambi vipi? Shwari.
Poa.
Unaitwa nani? Nilikuwa nakutania tu, usiogope. Unaitwa nani?
Isaac Samuel.
Wewe unacheza mpira wa miguu pia?
Ndio.
Uko pekupeku vipi?
Sina viatu.
Una viatu.
Ndio.
Lakini mpira unapenda kucheza.
Ndio.
Kabisa?
Ndio.
Uwanjani unacheza namba ngapi?
Namba 5.
5.
Ndio.
Na wewe 5 kama mwenzio.
Ndio.
Unajua kazi ya namba 5?
Ndio.
Ni ipi?
Benki.
Eh?
Benki.
Benki.
Ndio.
Ah, ni benki au beki?
Beki.
Beki.
Ndio.
Ni beki sio benki, sawa?
Ndio.
Okay, nguo ndo kama hivyo, una jezi, kiatu hauna. Ongea na mtazamaji sasa.
Inabidi watununulie jezi na kiatu. Tulio tunacheza mpira vizuri. Kila kitu
Sawa, wamekuelewa. Kila kitu kiwe
na maisha mapya.
Maisha mapya.
Ndio.
Okay, mchezaji gani unamkubali ukiachana na Inonga? Mchezaji mwingine.
Onyango.
Wewe unatamani kuwa kama nani?
Mimi? Ama Onyango.
Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Onyango.
Onyango.
Ndio.
Onyango huyu?
Ndio.
Malizia kwa majina yako.
Isaac Samuel.
Msalimie baba na mama pale. Mpe salamu. Mwambie baba niko Simamia TV hapa.
Baba niko Simamia TV hapa. Na mama niko Simamia TV.
Unamwambia nini? Unampenda?
Ndio, nampenda.
Sawa. Bwana mtazamaji, mambo vipi?
Poa.
Hiki kinaitwaje ulichokivaa nani kichwani?
Hii sema tu naichukua kama rastiki ya kichwani, sema tu ni kamba ya viatu.
Rastiki ya kichwani.
Ndio.
Watu wa pwani au ni Kiswahili fasaha wanaita usongo. Unaujua usongo?
Hamna, mimi hiyo lugha nilikuwa sijajua bado.
Usongo hujui?
Ndio.
Unafungwa hapa kama Ronaldinho yule.
Ah.
Unaujua? Ushauelewa?
Ndio nimesha.
Ronaldinho unamjua kwanza?
Ndio, Ronaldinho alikuwa anacheza Manchester City.
Alikuwa anacheza timu gani? Eh?
Alikuwa anacheza timu ya Barcelona.
Barcelona. Au sio?
Ndio.
Ulikosea kidogo. Sawa, umesema unaitwa nani?
Naitwa Ezra Samuel.
Unaishi wapi?
Naishi hapo karibu na kanisa hapo chini.
Mbona unacheza mpira wa miguu vipi? Unaupenda mpira ama unajiburudisha tu kwa ajili ya kuimarisha mwili na afya?
Mimi napenda tu kucheza mpira na pia nina kipaji cha namba 2 benki.
Beki.
Beki.
Sio benki nini?
Beki.
Beki. Siku nyingine usiseme benki, sema nini?
Ndio. Beki.
Beki namba 2, au sio?
Ndio.
Kazi ya beki namba 2 ni ipi?
Ni kuondoa mpira ulioko katika maeneo yao.
Mchezaji namba 2, mchezaji anacheza namba 2 wa Simba au wa Yanga, mmoja wapo.
Anayecheza namba 2 wa Simba ni Inonga.
Inonga?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Inonga anacheza namba 2?
Ndio.
Mohamed Hussein Zimbwe anacheza namba ngapi?
Anacheza namba 11.
Kapombe?
Kapombe. Kapombe ndio sijajua.
Kapombe anacheza namba 2. Sawa?
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kapombe ndo anacheza namba 2 pale Simba.
Ndio.
Alafu ukija kwa Yanga kuna Kibwana Shomari pia huwa anachezaga.
Ndio.
Sawa, ongea na mtazamaji kwa sababu nimeona hauna, una eboebo, hauna viatu, hauna jezi. Mwambie.
Inabidi kwanza mdhamini wetu ajiongeze kwamba kama tunahitaji jezi, sababu viatu tunaweza tukajinunulia, viatu tunavyo nyumbani, lakini sema tu jezi, watununulie jezi tu.
Sawa, mimi naamini umewakilisha wengine, lakini mpe neno moja mama na baba nyumbani ambao wanakufuatilia kupitia Simamia TV.
Baba na mama inabidi kwanza wanichukulie poa kuninunulia viatu na pia waniendelezee kwenye kipaji changu cha mpira.
Sawa, poa. Unaitwa nani umesema?
Naitwa Ezra Samuel.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, nimemaliza hivyo na vijana hapa walikuwa wakicheza mpira wa miguu. Juma Kamili ipo Uncle G na mimi ni Mwafrika. Endelea kufuatilia Simamia TV, tupo maeneo haya ya Nzaza.